Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu upendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na vilabu hivi viwili vikubwa Tanzania. Hapa nazungumzia upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na upande wa kikosi cha mabingwa wa kihistoria Young African ambao wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Simba yanashika nafasi ya pili, na kwenye ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara bado mbio za ubingwa wa ligi kuu zinaendelea. Sasa unafahamu kwamba mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, nafasi ambazo zimetoka ni nafasi mbili kwa wale ambao wanakwenda klabu bingwa, nafasi mbili kombe la shirikisho. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba Yanga waliweza kutangaziwa kwamba wanapaswa kuweza kuanzia hatua ya awali kabisa, kwa sababu ya miaka mingi hawajaweza kushiriki kwenye michuano hii, wamekuwa wakiweza kuishia hatua za mwanzoni, hivyo pointi zao ni ndogo. Watu wakajua kwamba Simba wenyewe wataanzia ile hatua ambao waliweza kuishia, lakini unaambiwa shirikisho la soka hapa nazungumzia barani Afrika CAF wameweza kutoa leo hii tathmini kuhusiana na vilabu vyote viwili Tanzania kuhusiana na nani anapaswa kuweza kuanzia hatua ipi, huku Simba naye akiweza kutupwa kule kule ambako yuko Yanga. Taarifa imeweza kutoka leo hii rasmi, unaambiwa baada ya CAF kuandika kwenye ukurasa wake kuwa klabu ya Yanga itaanzia raundi ya awali kwenye michuano ya CAF Champions League, tofauti na walivyoaminishwa na msemaji wao Haji Manara ambaye alisema kuwa timu hiyo ikiwa bingwa wa ligi kuu ya NBC itaanzia raundi ya kwanza. Lakini ukweli ni kwamba kuanzia raundi ya kwanza kama Simba kama ilivyoanzia kwa msimu 2021-22 sio kwa sababu ya kuwa mabingwa wa Tanzania kama Manara alivyodanganya, bali ni mafanikio ya klabu husika kwenye mashindano ya CAF kwa miaka mitano iliyopita. Simba walianzia raundi ya kwanza msimu uliopita kwa sababu mafanikio yao kwenye mashindano ya Afrika kwa miaka mitano iliyopita, kwani msimu ulioisha Simba walikuwa na pointi 24 na ilikuwa nafasi ya 15 Afrika kwa viwango vya ubora wa CAF. Simba walifaidika kuwa miongoni mwa vilabu 10 bora vinavyoshiriki klabu bingwa Afrika msimu uliopita kutokana na vilabu vya Berkane ya Morocco, Pyramid ya Misri, kuna na klabu nyingine nyingi ambazo walishindwa kufuzu kushiriki Champions League kwenye nchi zao. Hivyo msimu huu Simba anaanzia raundi ya awali kama Yanga, unaona bana, na sababu wameweza kuziainisha, mojawapo ni unaambiwa sababu kubwa kabisa ambayo inawafanya Simba kuweza kuanzia raundi hiyo kama Yanga ni kutokana na Simba kuwa nafasi ya 14 kwenye ubora wa viwango vya ya CAF kwa miaka mitano iliyopita, kwani Simba wanaweza kuanzia raundi ya awali kwenye mashindano haya kama CAF ligi kama CAF wanavyodai kama Yanga na yenyewe itaanzia hivyo. Sababu kubwa ni klabu ya Simba kuwa nafasi ya 14 mpaka sasa, ikiwa juu yake kuna vilabu 13 Ili Simba ianzie raundi ya kwanza inatakiwa hiyo miongoni mwa vilabu 10 vya juu kwenye ubora vitashiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika. Ukiangalia nafasi ya juu ya juu zaidi, Al Ahly anashika nafasi ya kwanza, Wydad anashika nafasi ya pili, Morocco kuna Esperance anashika nafasi ya tatu, nafasi ya nne yupo unazungumzia Berkane kutoka Morocco, nafasi ya sita yupo Mamelodi, nafasi ya saba yupo Zamalek, nafasi ya nane yupo Pyramid, nafasi ya tisa yupo Etoile, nafasi ya 10 kuna unazungumzia hawa ni Orlando kutoka kule South Africa, nafasi ya 12 yupo Guinea, nafasi ya 13 yuko unazungumzia Petro di Luanda, nafasi ya 14 unashika Simba. Katika vilabu hivyo kuna ligi kama ya Misri ambayo inaendelea, ukitoa timu moja labda Pyramid ikimaliza kwenye nafasi ya pili juu Morocco, unaambiwa ndio huenda Simba na yeye ikaweza kupata nafasi hiyo. Simba itakuwa nafasi ya vilabu 11. Pia timu za Mamelodi, Oloya, Petro Luanda zimefuzu tayari mashindano ya CAF Champions League, jumlisha na timu mbili za Misri zikiongezeka, kwa hiyo nafasi ya Simba kuweza kuanzia hatua ile ambayo waliweza kuishia itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Simba unaambiwa lazima awe kama Yanga. Hiyo ni taarifa ambayo imeweza kutolewa. Weka maoni yako, nadhani CAF wameionea Simba.